Wanaenda kununua mawakili, wanaenda kuhongana kotini, ati tusimamishe mpango ambayo itapatia hawa vijana wengi nafasi ya kazi. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu. Na ndio mimi nimesema liwe liwalo, nafasi hii, mara hii hatuwezi kukubali kwamba vijana wahangaike, na tunaweza kupanga nafasi ya wao kufanya kazi katika taifa letu la Kenya. Mimi nakuja kuanzisha leo hapa ile housing project. Mimi nilikuwa hapa last year, hiyo housing project tumemaliza, na mimi ninarudi hapa Nakuru kwa sababu hapa Nakuru mpango yetu ni kuhakikisha kwamba tunajenga nyumba 20,000 kwa hii Nakuru County. Hapa hapa Nakuru Town tunahitaji nyumba 10,000, na mimi nataka hawa vijana, kwa sababu tunahitaji vijana karibu 20,000 wa kufanya hiyo kazi. Tunahitaji watu engineers, tunahitaji plumbers, tunahitaji electricians, tunahitaji masons, tunahitaji carpenters, hata watu ya mkono tunahitaji. Wewe mimi nataka nikuulize, hata kama wewe huwezi kazi ya architect na huwezi ya engineer na huwezi ya electrician, hata kazi ya mkono itashindwa? Hapana, hapana. Alafu jamaa wengine wanasema ati hiyo kazi ikwame. Tayari nikiongea na nyinyi, watu zaidi ya 120,000 wanafanya kazi kwa affordable housing. Na mimi nia yangu ni kwamba kufikia mwisho wa mwaka huu watu 300,000 watakuwa wanafanya kazi katika hii program ya housing. Sio Nakuru peke yake, Kenya mzima. Niendelee ama nisiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee. Nyinyi mnataka ajira? Hebu wale wanasema tunataka ajira nione. Tuendelee na hii kazi ama mnasemaje jameni? Tuko pamoja? Tuko pamoja Nakuru? Na mimi nataka niwaeleze hivi. Vile vile tumekubaliana hatutaki mtu akienda hospitali akuje auze mali yake tena, ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Wale watu wa chini, na naona wengi hapa, nyinyi kwa sababu hamna uwezo wa kulipa pesa ya NHIF, serikali ya Kenya italipia kila mtu mwenye hawezi. Nyinyi mnanielewa? Katiba ya Kenya inasema hivyo. Ile manifesto mlipigia kura inasema hivyo. Tumepitisha sheria bunge ambayo inasema mwananchi wa kawaida mwenye hana uwezo alipiwe na serikali NHIF, akienda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Programu hiyo iendelee ama isiendelee? Kuna matapeli, wakora, watu wafisadi wachache wameenda kotini ati wanataka kuendelea kuiba pesa ya CDF, ati wanataka nyinyi msipate mambo ya NHIF ambayo inalipiwa na serikali, ati Kenya iendelee kuwa na watu wachache matajiri na wengi maskini. Mnataka tuendelee na hiyo barabara? Hapana, mimi nimekataza hiyo watu, nimewaambia wakwende kabisa. Sijui kama tunaelewana wana. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Watu wa Nakuru, mimi sitaki kuambia mingi. Leo mimi naenda hapa kufungua nyumba, na nimesema hii manyumba mnaona tunajenga, tumesema hii ndio nafasi ya mtu wa kawaida waweze kupata mahali wanaweza kulipa shilingi 3,000 na nyumba ikuwe yako, sio kulipa rent kila siku. Sijui kama naelewana. Katika hii program hii ambayo tunasema kuna social housing ya watu wadogo, kuna affordable housing ya watu wa katikati, kuna ile market price ambayo italipwa na wadosi kama mimi na wale wengine, lakini nyinyi tuwapatie ambayo inatoshana na mfuko ya kila mtu, si namna hiyo? Si tupime nyumba, kuwe na nyumba inatoshana na mfuko ya kila mtu.
Tuambia jana huyo
Hiyo ndio story. So watu wa Kisulisuli hapa kwenu inaitwa aje?
Kisulia Canyon.
Eh?
Kisulia Canyon. Kisulia Canyon.
Canyon.
Kisulia Canyon.
So watu wa Canyon tumekubaliana? Kwani hii Canyon iko Nakuru ama iko Marekani? Iko Nakuru County. Bas, mimi nawapenda sana jameni. Mimi nimekuja hapa kazi hiyo. Mimi nitaenda baadaye niwaanzishie barabara kule, kwa sababu tumesema Kenya haiwezi kujengwa na maneno matupu, inajengwa na mpango ya vile Kenya inaweza kwenda mbele. So watu wa Nakuru, mimi nawapenda sana.